Hello my people, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, mali safi hapa iko tayari kabisa. Unaweza ukaona mali safi yetu ndio hii hapa, iko tayari na sasa inaingia sokoni. Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, hawa wote wanalipiwa, hawa wote wanachukuliwa, wanaisha. Kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu, tumewafikisha mwisho wa safari. Sasa wanakwenda kwenye soko kama mnavyowaona. Unaona walivyojaa, unaona walivyokuwa. Yeah, this is Kadala TV. Thank you for subscribing my channel. Ninawashukuru sana, ninawapenda. Asanteni sana kwa kusubscribe channel yetu, na ninazidi kuwaomba na kuwasihi tuendelee kusubscribe channel yetu ili iweze kukua. Kwa ukweli ninawapenda na ninawashukuru sana, wala sioni ni kitu cha kawaida kwa ninyi kusubscribe. Ninathamini sana subscribing yenu kwangu, na ninazidi kuwaomba kushare video zetu na kuendelea kusubscribe channel yetu ili iweze kukua. Hawa ni broiler na wana wiki 4 kamili. Nikikuinulia hapa ni mzito. Sasa unajua YouTube hawapendagi kunyanyua nyanyua kuku ovyo ovyo au mifugo ovyo ovyo, wanasema tunainyanyasa. Kwa hiyo unakuta wanakulima. Lakini nataka nikwambia hawa kuku ni wazito. Ni wazito na wana mwezi mmoja. Nilikwambia hawa huwa tunawafuga 1 month. 1 month and 2 weeks. Maana yake 6 weeks. Wiki 6 wanatakiwa waingie sokoni. Lakini hapa tayari wana wiki 4. Sasa kabla hawajafika wiki 6 hawa wanakuwa wameshaisha. Nawapenda sana, karibuni sana tufuge. Tufuge kwa faida, tusifuge kwa mazoea, tusiishi na kuku, tufuge kibiashara. Tusiishi na kuku, tufuge kibiashara. Tusiishi na kuku. Hey. Tufuge kibiashara. Sawa ndugu zangu. Tufuge kibiashara. Sasa huku mnakimbilia huku mnafikiri nimeweka chakula. Nawapenda sana, nawapenda sana. Hao ndio broiler wetu kama mnavyowaona. Si mnawaona jamani? Si mnawaona walivyojazia? Wamehama kule wote, wamekimbilia huku. Mara ya kwanza tulikuwa tumewatandikia pale, pamechafuka. Sasa tunataka kutoa mbolea. Naweza ukaona hapa ndo walikuwa wamekaa mara ya kwanza. Sasa pamechafuka, tunatoa mbolea, tumewahamishia hapa. Tunaweza kuona jinsi wanavyopendeza. Basi hawa ukizunguka utafuta wateja wako, basi watu wa masherehe wanakuja wanawabeba wote, watu wa mikutano wanakuja wanawabeba wote. Unaona bwana, kufuga ni kuzuri, kuna faida, kuna faida kabisa. Asikudanganye mtu, kufuga kuna faida. So mimi nawapenda, nataka niwaonyeshe tu maendeleo ya kuku wetu na kwamba ni wataarifu sasa tushawafikisha umri wa kuwaingiza sokoni na tunaendelea nao kuwaingiza sokoni. Nasubiri tu nyakati zije sawasawa na tuanze kupaki tayari kwa safari. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kucomment, kulike. I love you always, Madam Rose, your presenter. Kama kawaida, tunapambana na changamoto mbalimbali za kimaisha na hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Hata kama kuna watu wanakurudisha nyuma, wewe kataa, songa mbele. Yes, songa mbele. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Maisha ni kung'ang'ana. Baraka za Yakobo alisema sikuachi mpaka umenibariki.
Kwa hiyo lazima ujifunze kung'ang'ana ili kwamba uweze kufikia malengo yako na kufanikiwa yale ambayo unayataka. Unless otherwise hatuwezi kuvuka. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Bonyeza hiyo button nyekundu, alafu gusa hiyo kengele hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesha subscribe na kila tunapo upload video zetu basi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi na wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Mimi nakupendeni sana jamani. Naomba mnipende, msinichukie. Me I love you my people. Najua tena Yesu alisema tupendane, tupendane. So subscribe my channel. Mimi nakufundisha wewe, subscribe my channel. Nawapenda sana. Karibuni sana.